Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa, na ya leo inamhusu mwanamama anaitwa Leymah Gbowee. Huyu ni mwanaharakati wa Liberia. Sasa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2003 alihamasisha wanawake wote kuandamana wakisema hawatafanya tendo la ndoa na wanaume zao au mwanaume yoyote mpaka vita hivyo vikome. Na kweli bwana, vita ikamalizika na vita hiyo haijawahi kutokea tena hadi leo. Waligoma. Inawezekana historia ya Liberia ikawa inastaajabisha, kuhuzunisha na kufurahisha kuliko historia ya kiutawala ya nchi nyingi za Afrika. Wengi wamesoma kuwa Liberia, tunafahamu sijui kutawaliwa na mzungu. Ukweli ni kuwa sio tu kutawaliwa na mzungu, bali Liberia ilikuwa ni mali ya mzungu aliyeanzisha nchi hii. Siku moja nitakuletea, wewe sasa hivi tulia. Sasa ngoja nikupe story kuhusiana na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimekuwa vikitokea Liberia, hasa kipindi cha miaka ya 2002 hivi, vita vya hapa na pale. Sasa mwaka 2003 kuna kisa kimoja ambacho kilitokea, vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilikuwa vinapigwa pale kutokana na hali nzima ambayo iko pale Liberia. Akatokea mwanamama mmoja ambaye waweza kusema aliamua kuvaa mabomu kwa kujulikana kwa jina la Leymah Gbowee, ambaye alikuwa ni mwanaharakati. Akamwambia, sikilizeni, tuandamane na hakuna kuwapa haki yao ya tendo la ndoa wanaume zote ambao wameoa na mwanaume yoyote yule. Kweli bana, mbinu hii ikawezekana na mwisho wa siku vita ikakoma na haikuwahi kurudi tena mpaka leo. Hii ni hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.